Mfano kama sasa hivi hapa pamekuwa na matukio mengi ya ajali nini, matukio ya watu kupoteza maisha yanakuwa yanahusishwa sana na hizi imani wa kishirikina.
Na imani ya kishirikina ziko apart from siasa, ziko everywhere, hata kwenye muziki, sanaa, yani everywhere, michezo iko everywhere.
Ndio watu wanatoa kafara,
Sasa hivi hadi mama anauza nyanya chungu, anaamini aroge ndo biashara yale.
maagano ndo auze.
Ndo auze.
Vitumbua. Yakutana wale mama vitumbua. Kopo la hela amechanganya na mikaa sijui na kitu gani.
Unashangaa natupia mle kama ni 200 mia ngapi unaweka mle.
Tata.
Boss, unakumbuka yule mama aliodondoka Arusha bwana?
Unashangaa inakuwaje?
Si unaona mambo ya network
Vitu vina
Balaa.
failure. Drop down Arusha pale.
ujaenda kuroga.
Ah, mimi siwezi kuroga.
Hujawahi kuroga?
Hapana. Na kwa nini niroge?
Una swali?
Ah, na swali.
Kwa sababu katika dunia sasa hivi iko hivi. Kama hauko upande wa Mungu, kama hauko, yani kama hauko upande wa Mungu, yani usali na haurogi, maisha yako yatakuwa ni magumu sana.
Haurogi. Kama hauko kwa Mungu. Ni pagan.
Kwa hiyo you have to choose side.
Yeah, you have to choose a side.
Kwa sababu kama wewe unaamua kumwamini Mungu, muamini Mungu 100%. Usiwe vuguvugu. Kama wewe unaamua ni mambo ya asili ni kuroga, basi roga kweli kweli.
Basi kuna wale pia wapagan ambao hata hawajui, yani hawako kokote, wako katikati tu.
Kuna sasa wale wapagani wale wenyewe hawaamini katika Mungu.
Hawana, hawaamini Mungu.
Lakini unakuta kuna imani, kuna vitu ambavyo wanaviamini wao.
Sasa vinakuwa mara nyingi unakuta zina mahusiano na ushirikina.
Yes.
Kitu gani ndugu zetu, ndugu zangu, labda kitu gani nyie ushakutana nao ishakutokea ukaona hapa nimepigwa zongo?
Bwana, mimi mengi sana. Mimi mengi sana.
Karibu.
Kama ipi?
Mimi bwana, kuna chombo kimoja cha habari nilikuwa nakifanyia kazi. Mimi nilikuwa ninawahi sana kazini. Ninakwenda kusoma taarifa habari saa 2. Lakini nilikuwa ni mtu wa kuchelewa sana. Yaani nilikuwa siwahi kazini. Nafika hapa pale kama ni saa 2, kwa naweza nikafika saa 1:30. Yaani mtu pale dakika za majeruhi zile.
Yeah.
Sasa yani nilikuwa na delay.
Ulikuwa uchelewa, ulikuwa na delay.
Uh-huh.
Yaani ufiki ule muda ambao unaweza uka relax. Sasa siku hiyo bwana, nimewahi vizuri. Hiyo siku ndo nimewahi kuliko siku zote. Saa 12 niko ndani.
12.
Sasa nimefika kule ndani, nimekwenda, nimetoka nyumbani, ninajua nakwenda kusoma habari. Nimefika pale nimekaa na simu yangu nikaizima. Niko mimi na washikaji zangu wengine wawili pale pale ofisini. Sasa chumba cha habari kilikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo ili kwenda kule lazima utembee kidogo. Si nimezima simu saa 12 ile. Bana tupigeni story. Cha kwanza sikujua kwa nini nilizima simu. Kwa sababu wangeweza kunipigia wakaniambia bana hatukuoni hivi na hivi. Yaani watu wa chumba cha habari. Kwa hiyo mimi nikazima simu. Baada ya kuzima simu nimekaa na kuja kupata mawazo ni saa 2:10. Tena mshikaji wangu pale ananiuliza, "Oh, hivi wewe sikuwa unasoma news leo?"
Ah.
Na ndo nasema I say hiyo ni saa 2:10. Sasa uone kwamba nilipigwa pale. Point ya kuzima simu haikuwepo. Nikazima simu. Kwa hiyo watu wamenitafuta jengo zima mle, kwa sababu jengo ni kubwa sana. Wamenitafuta, watu wanapigana simu wanauliza mpaka walinzi getini.
Hawakuoni.
Jamani, hivi huyu Ngoto alifika saa ngapi na ametoka, amkumuona akitoka?
Amefika.
Wale walinzi wanabaki wanashangaa, wanasema jamani, mkurugenzi, wanamwambia mkurugenzi, hili tukio la leo linatushangaza. Huyu jamaa labda kama kayeyuka huko ndani.
Ngoto kaingia.
Lakini kapita hapa na hatujamuona akitoka. Kwa hiyo mimi nilipigwa kitu cha kusahau. Yaani waliniondolea ule ufahamu. Ikawa hivyo.
The Bantu, the Bantu.